Hakika unapoamua kufanya jambo kubwa kwenye maisha yako, inawezekana utakumbana na vitu vingi sana ambavyo vinakufanya uchoke, ukate tamaa, ujilaumu, ujione mnyonge, mdhaifu, uonekane kwamba wewe thamani hakuna kabisa. Watu wengi waliofanikiwa wameweza kujua kwamba mafanikio walionayo, wanayoyatafuta na walioyapata haikuwa jambo rahisi. Watu wengi kwa sababu ya kuamini kwamba mafanikio ni kama bahati, mafanikio ni kitu ambacho kimelengwa kwa watu fulani, mafanikio ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa watu wa kabila, rika au jinsia fulani, wamekuwa wao wakijikatia tamaa, wamekuwa wao wakipoteza mwelekeo, wamekuwa wao wakiona kwamba wao hawajaumbiwa kufanikiwa. Lakini nataka nikwambie kwamba mafanikio hayajaumbiwa mtu yeyote au jinsia yoyote au kabila lolote. Mafanikio ni kwa kila mtu. Mafanikio ni kwa kila mwanadamu. Mafanikio ni kwa kila mtu anayehitaji mafanikio. Ila changamoto ni moja, kwamba unapofika hatua fulani ukaona kwamba umefanya kazi, umepambana, lakini haupati yale matokeo unayoyahitaji kwa muda mfupi, inakuja hali ya hivi kweli nitaweza, nitafanikiwa, nitapiga hatua, nitalivuka hili. Kwa hiyo inapotokea hali kama hiyo, watu wengi huwa wanakata tamaa. Na kukata tamaa ni ugonjwa kama ulivyo ugonjwa mwingine, kama mtu anavyoumwa malaria, anavyoumwa typhoid, anavyoumwa kifua kikuu. Na kukata tamaa ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, hivyo unahitaji tiba. Tiba yake ni nini? Kwanza, kukubali kwamba maumivu kwenye maisha ni kitu ambacho hakina badala yake, lazima ukipate. Kitu cha pili ambacho lazima ukijue ni kwamba ninapokuwa nikipambana, changamoto, vikwazo ni vitu ambavyo lazima nikumbane navyo. Alafu cha tatu ni lazima nijinyime na nijitese ndani ya muda mfupi. Ni kama vile unavyoweza kuvuna mazao. Ili uweze kuvuna mazao, lazima upande ile mbegu. Ile mbegu ukihalisia, unapokuwa unaizika kwenye udongo, unahisi kama unaipoteza, unaitupa, lakini matokeo yake baada ya uvumilivu wa muda mfupi, unaweza kuja kupata matokeo makubwa. Kwa hiyo na mimi naamini kwamba leo mafanikio, matokeo makubwa, changamoto unazozipitia leo zisiwe ni kikwazo cha yale matunda unayohitaji siku za usoni. Hakika utafanikiwa unapoamua kujua kwamba mafanikio ninayoyahitaji siyo jambo rahisi. Lazima nipigane, lazima nijinyime, lazima nijitese ndani ya muda mfupi, huku nikiwa na malengo kwamba hakika nitafanikiwa. Na mimi naahidi kwamba hakika utafanikiwa usipokata tamaa. Pambana na kukata tamaa kama unavyopambana na malaria, kama unavyopambana na ukimwi, kama unavyopambana na korona, kama unavyopambana na gonjwa lolote hatari na sumu kali, na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Usisite kusubscribe kwenye channel hii kwa mafunzo mengine mazuri na makubwa, na hakika maisha yako yatakuwa ya thamani sana. Thank you for watching. Asante.